Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mkuu wa wilaya ya Lushoto mkoani Tanga, Kalist Lazaro, amewataka wananchi wa wilaya hiyo kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na biashara za meno ya tembo ili waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Wito huo ameutoa baada ya kukamatwa kwa watu watatu wakiwa wamebeba meno matano ya tembo yanayosadikiwa kuwa na kilogramu 24 katika kijiji cha Manoro, kata ya Shume, wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mkuu huyo wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama amesema watu hao wamekamatwa Juni 20 mwaka huu 2022 katika kijiji cha Manoro wilayani humo wakiwa wamepakia meno hayo katika pikipiki. Waliokamatwa ni Hassan Shahuli mwenye umri wa miaka 73 mkazi wa Manolo, Eliudi Gadi mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Manolo na Godson Elikunda mwenye umri wa miaka 27 dereva wa pikipiki na mkazi wa Manolo. DC Lazaro amesema watuhumiwa wote wanaendelea kuhojiwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Wakala wa mabasi yaendayo haraka DART imetangaza ruti mpya ya mabasi hayo itakayoanzia uwanja wa maonesho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Sabasaba hadi Mbagala rangi tatu. Huduma hii itaanza kutolewa Juni 28 mwaka huu 2022 hadi Julai 14 mwaka huu 2022 kwa nauli ya shilingi 650. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema changamoto ya kushindwa kununua umeme kupitia mitandao ya simu na njia za kibenki iliyojitokeza siku ya jana imekwisha na kwa sasa huduma tayari imerejea kwenye hali yake ya kawaida na wateja wanaweza kununua umeme kupitia njia zote. Pia shirika limeweza kuomba radhi kwa usumbufu wowote uliojitokeza. Nikikuangazia katika habari za kimataifa, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amemvua mamlaka yote ya makamu wake Saulos Chilima baada ya kutajwa katika kashfa ya ufisadi zaidi ya shilingi bilioni 349. Ripoti ya taasisi ya kupambana na rushwa nchini Malawi iliwataja maafisa 53 wa sasa na wa zamani kuwa walipokea pesa kutoka kwa mfanyabiashara kutoka Uingereza na Marekani Zuneth Sattar kati ya mwaka 2017 na 2021. Hata hivyo, makamu wa rais bado hajaongea chochote kuhusiana na tuhuma hizo. Kwa mujibu wa idara ya usalama ya Ukraine, afisa wa juu wa serikali pamoja na kiongozi mwingine katika masuala ya biashara wanaoshukiwa kuwa sehemu ya mtandao wa Urusi wamewekwa kizuizini. Inadaiwa wametoa taarifa mbalimbali zikiwemo zinazohusiana na uwezo wa ulinzi na usalama wa Ukraine na taarifa binafsi za maafisa wa vyombo vya sheria. Mwandishi wa habari wa Urusi Dmitry Muratov ameuza medali yake ya amani ya Nobel kwa dola milioni 103.5 sawa na shilingi bilioni 239.2 kwa lengo la kusaidia watoto wa Ukraine ambao wameathiriwa na vita. Medali hiyo ya dhahabu iliuzwa katika mnada kwa mnunuaji ambaye hakutajwa jina jijini New York, na fedha hizo zitapitia katika akaunti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto. Muratov amesema amechagua UNICEF kwa kuwa haipo chini ya serikali moja, hivyo ni rahisi msaada kufika bila kona kona. Hakutegemea medali hiyo itanunuliwa kwa bei ya juu kama ilivyotokea. Mimi ni Official Rizma wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Ukitaka kuwa dereva bora, basi shule bora kabisa kutembelea si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Mimi ni Official Rizma wa Mama. Maliz.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.